Tukiwa tunaendelea kukupatia update hapa Chato, niko na msanii mwingine ambaye si mwingine ni Nandy. Unafahamu Nandy pia ni mmoja wa watu ambao walishiriki pia hata kwenye baadhi ya kampeni na mikutano mbalimbali ambayo Rais Magufuli alikuwa akihutubia au alikuwa akihusika nayo. Nandy, pole na msiba.
Asante, nashukuru sana.
Huyu ni mmoja wa watu kama nilivyoeleza, uliwahi kushiriki nyuma kwenye kazi zake nyingi. Baada ya kupokea taarifa kwako ilikuwaje?
Ni kitu ambacho kiukweli tumeshtuka sana sana sana, lakini saa hatuwezi, mipango ya Mungu hatuwezi kuiingilia, tunabaki tushukuru na tumuombee.
Sawa. Wewe umemwandikia wimbo, si ndio?
Yeah.
Unauwezaje kuuelezea wimbo wako?
Ameelezea yale mambo yote mema ambayo ameyafanya. Kuna memories ambazo ametuachia, kazi ambazo amezifanya, especially kwa sisi wasanii kiukweli amejitoa sana kwetu na kutupa thamani. Naona mpaka sasa hivi hadi kipindi ambacho amelala bado tupo kwa ajili yake hapa. Yeah.
Alikupa kofia? Utaienzi vipi ama utafanya vipi? Sababu kuna kila mtu anasema ataiweka kwenye kama sehemu haitengenezee kabati lake na nini. Kwako?
Ni kofia ambayo so eti kutengenezea kabati. No, lakini mimi ni kofia ambayo nitaitunza siku zote za maisha yangu mpaka pale nitakapokuja kuwa na watoto, nitawaonyesha na watoto watakuwa na watoto. Yaani ni kofia ambayo katika kitu ambacho katika maisha yangu nakitunza hicho ni kimoja hapo.
Na kwenye yale mazuri yake yapi ambayo unayakumbuka na unasema ilikuwa inakufurahisha bana? Unajua kila mtu ana kitu alikuwa anampenda rais. Wewe kwako ulikuwa unampenda kwenye lipi?
Kazi, yani alikuwa hapindishi. Ukienda wrong anakuchana, ukiwa umenyoka anakusifia. Yani ilikuwa ni rais ambaye yani sijui nimuelezeje, kila mtu anaelewa. Kazi imenivutia sana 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 kwake. Unajua kuwa na rais ambaye anajali maslahi ya wanyonge, umenielewa, anajali maslahi ya nchi yake, sio kitu kidogo.
Utamwenzi vipi?
Nitamuenzi kwa kufuata yale ambayo alikuwa anataka sisi tuyafuate. Umeona, kufanya kazi kwa bidii. Yes.
Okay, sawa. Na katika hayo wengine walitegemea labda ule wimbo ungemshirikisha Billnass kwa sababu ni mmoja pia na watu naye aliperform, au yeye kuandika wimbo kwake vipi?
Video tuko msibani kweli?
Na yeye, kwani kwenye swala la wimbo kumwandikia yeye pia.
Kwa nini niimbe naye? Kwani mimi na Billnass ni kundi? Mimi ni msanii wa hip hop, mimi ni msanii wa Bongo Flava. I hope labda na yeye atakuwa ameandika ya kwake.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Asante. Ni Nandy, msanii ambaye tumepiga naye story kuhusiana na namna ambavyo yeye atamwenzi rais, lakini pia alivyowahi kushiriki kufanya naye kazi. Asante sana. Hii hapa ni Ayo TV, niko na Nelly, naitwa Vido.